Naam, karibu sana mpenzi mtazamaji popote pale ulipo katika matangazo haya hapa ya mchana moja kwa moja kutoka katika tovuti ya DW Swahili. Mpenzi mtazamaji, leo Alhamisi njema kabisa hii ya tarehe 18 mwezi huu hapa wa 4 mwaka wa 2024. Nikukaribishe kwa moyo mkunjufu kabisa kuweza kusikiliza na kutizama kile ambacho tumekuandalia mchana huu hapa wa leo. Na kwa kifupi tu tunaambiwa kule Gaza vita vile ambavyo vinaendelea pamoja na Israeli. Tunaambiwa Qatar kutathmini upya nafasi yake katika mazungumzo ya kusitisha mapigano haya. Utasikia taarifa kule nchini Australia, yule askofu ambaye alichomwa kisu kanisani basi amemsamehe yule kijana ambaye amemchoma kisu. Taarifa hiyo tunayo hapa pia mpenzi mtazamaji. Na Ukraine imeonya kabisa kuhusu kutokea kwa vita vya tatu vya dunia. Taarifa hiyo utaisikiliza hapa. Nchini Tanzania, Peter Msigwa amekabidhi fomu, amesema hana nia ya kugombea Chadema Taifa. Kwa hayo machache na mengi, mpenzi mtazamaji, basi wewe ambatana na mimi moja kwa moja mchana huu hapa kuweza kujua ambacho tumekuandalia. Na bila kupoteza wakati, basi tuanze uchambuzi wetu huu hapa mchana huu wa leo, na tunaanza na taarifa hii ambapo tunaambiwa Qatar inatathmini tena jukumu lake kama mpatanishi kati ya Israeli pamoja na Hamas. Waziri mkuu wa nchi hiyo amesema Qatar imekuwa na jukumu muhimu pamoja na Misri pamoja na Marekani pia katika kujaribu kupata usitishaji wa mapigano kati ya Israeli pamoja na Hamas na kuachiwa kwa mateka wa Israel. Lakini Sheikh Mohammed bin Abdulrahmani amesema Doha imekuwa ikionywa na kunyanyaswa na inahujumiwa na wale wanaojaribu kupata ushawishi wa kisiasa. Pia amesema mazungumzo ya sasa ya amani yako katika hatua tete. Juhudi za kufikia usitishaji wa mapigano zimekuwa nyeti na zijafanikiwa, lakini uhusiano kati ya Qatar pamoja na pande zote ikiwa pamoja na uhusiano wa karibu na Hamas unachukuliwa kuwa ni muhimu katika kufikia mafanikio yoyote. Wapatanishi wamependekeza usitishaji wa amani wa wiki 6 ambapo Hamas itaachiwa huru wanawake 40, watoto pamoja na wazee au mateka au wagonjwa, ofa ambayo Hamas ilitakiwa anakuambia hadharani ifanye hivyo mwishoni mwa juma lililopita. Qatar sasa inahoji wazi wazi ongezeko la mazungumzo hayo kufanikiwa na inasema inathamini tena jukumu lake kama mpatanishi. Na tukitoka katika taarifa hiyo tukaangalie taarifa ambayo inaendelea kule Ukraine ambapo tunaambiwa waziri mkuu wa nchi hiyo Ukraine ameambia shirika la DW kwamba kutakuwa na vita ya tatu ya dunia ikiwa Ukraine itashindwa katika mzozo kati yake na Urusi, huku akiitaka bunge la Marekani kupitisha mswada wa kigeni uliokwama kwa muda mrefu sasa. Denze alionyesha matumaini makubwa kwamba wabunge wa Marekani wangepitisha mswada huo unaokumbwa na mvutano mkali ambayo inajumuisha dola karibia bilioni 61 zilizotengwa kwa ajili ya Kyiv. Baraza la Wawakilishi linatazamiwa kupigia kura kifurushi hicho siku ya Jumamosi hii. Pendekezo hilo linajumuisha ufadhili kwa Israeli pamoja na maeneo ya bahari ya Hindi pamoja na Pasifiki. Akizungumza pamoja na DW mjini Washington DC siku ya Jumatano, waziri mkuu alisema kwamba kuhusu usaidizi wa usalama wa Marekani, tunahitaji pesa haraka iwezekanavyo, kama tutalinda Ukraine itaanguka, aliongeza. Kwa hivyo mfumo wa usalama wa kimataifa utaharibiwa na ulimwengu wote utahitaji kupata mfumo mpya wa usalama, au anasema tutakuwa na migogoro mingi aina nyingi za vita, na mwisho wa siku inaweza kusababisha vita vitatu vya dunia. Hii nakwambia sio mara ya kwanza kwa Ukraine kutoa onyo hilo la kutisha kuhusu matokeo ya ongezeko la kushindwa kwake. Hayo yanaendelea kule nchini Ukraine, mpenzi mtazamaji. Moja kwa moja tuelekee nchini Australia. Tunakutana na taarifa hii ambapo tunaambiwa kwamba askofu ambaye alichomwa kisu katika kanisa la Sydney siku ya Jumatatu amesema ameendelea kupata nafuu na amemsamehe mtu huyo ambaye amedaiwa kumshambulia. Katika ujumbe wa sauti, askofu huyo Emmanuel pia alitaka waumini kuwa watulivu. Polisi wanasema shambulio hilo ambalo lilirushwa moja kwa moja na ambalo lilisababisha watu wanne kujeruhiwa ilikuwa ni kitendo cha kigaidi kilichochochewa na dini. Tukio hilo lilizua ghasia nje ya kanisa hilo ambapo wafuasi wenye hasira pamoja na askofu huyo walikuwa wamekusanyika. Mvulana mwenye umri wa miaka 16 ambaye pia alijeruhiwa Amekamatwa kuhusiana na tukio hilo, lakini hajafunguliwa mashtaka yoyote. Mamlaka imekataa mara kwa mara kutaja imani zinazohusishwa na mvulana huyo. Mapema wiki hii, mkuu wa shirika la ujasusi Australia amesema kwamba mamlaka zinachunguza video ambazo zinadaiwa kumnasa mshtukiwa huyo akipiga kelele kwa lugha ya Kiarabu na kurejea neno nabii. Katika kanda ya dakika 4, Askofu Emmanuel alikwambia iliyotolewa na kanisa kwenye mtandao wa kijamii siku ya Alhamisi, anasema amemsamehe yeyote aliyefanya kitendo hicho. Nami ninawaombea nyinyi daima, na yeyote aliyewatuma kufanya hivyo ninamsamehe pia katika jina la Yesu Kristo. Mpenzi mtazamaji, unafuatilia matangazo haya hapa ya mchana moja kwa moja kutoka katika tovuti ya DW Swahili, na unayapata moja kwa moja kupitia chaneli yako hii hapa ya Mkatavi TV, mpenzi mtazamaji. Na sasa twende tukaangalia yanayoendelea kule nchini Dubai, ambapo tunaambiwa hali ya sintofahamu katika uwanja wa ndege wa Dubai, huku UAE na Omani zikikabiliwa na dhoruba mbaya. Wanasema mvua kubwa imenyesha katika mataifa ya Ghuba na kusababisha mafuriko mabaya na pia kutatiza safari za ndege katika uwanja wa ndege wa pili kwa shughuli nyingi zaidi duniani. Uwanja wa ndege wa kimataifa wa Dubai unasema unakabiliwa na hali ngumu sana. Mamlaka iliwashauri baadhi ya abiria kutofika uwanjani hapo kwa kuwa maeneo mengi yamezingirwa na maji. Katika maeneo ya kaskazini ya mbali, anakuambia mwanaume mmoja alikufa na gari lake aliposombwa na maji na mafuriko hayo. Huko Omani, waokoaji walipata mwili wa msichana katika eneo la Saham na kufanya idadi ya vifo nchini humo kufikia 19. Siku ya Jumatano, jumla ya safari 290 za ndege kwenda na kutoka uwanja wa ndege wa kimataifa wa Dubai, kitovu kikuu cha kuunganisha safari za ndege kuelekea mabara tofauti, ziliahirishwa kulingana na data ya FlightAware saa 5 usiku majira ya Afrika Mashariki. Safari nyingine za ndege 440 zilizochelewa, data ilionyesha uwanja huo wa ndege ambao mwaka jana ulihudumia zaidi ya abiria milioni 80, wa pili baada ya Atlanta nchini Marekani. Anakwambia ulionya kuwa utachukua muda hali kurejea ya kawaida. Katika taarifa yake ya hivi punde imewashauri wasafiri kutofika uwanjani hapo bila uthibitisho kutoka kwa mashirika ya ndege na kuzuia safari za kwenda uwanja wa ndege. Tukitoka katika taarifa hiyo, mpenzi mtazamaji, moja kwa moja twende mpaka Brazil pale ambapo tunaambiwa kwamba mwanamke amepeleka maiti benki ili kupata saini ya mkopo. Mwanamke mmoja nchini Brazil amezua mjadala mkali katika mitandao ya kijamii baada ya kupeleka maiti ya mzee katika benki akitarajia kupata saini ya mkopo. Katika video iliyosambaa katika mitandao ya kijamii, mwanamke huyo alionekana akisukuma maiti ya mzee aliyekuwa amemvisha nguo dhaifu na kumkalisha kwenye kiti cha magurudumu hadi kwenye eneo la wateja kuhudumiwa na kujaribu kumfanya aitie saini karatasi aliyokuwa amebeba mbele yake. Alimpa kalamu na kujaribu kumwita atie saini karatasi hiyo, lakini hakuweza kufanya hivyo. Wafanyakazi wa benki waliotia shaka ustawi wa mwanamke huyo huko Rio de Janeiro nchini Brazil walipiga simu kwa polisi katika hatua ya kumbe iliyomfanya mwanamke huyo kukamatwa kwa madai ya ulaghai. Tukitoka katika taarifa hiyo huko nchini Brazil, mpenzi mtazamaji, turudi Afrika Mashariki na moja kwa moja tunafika mpaka Kenya pale ambapo tunaambiwa rais wa nchi hiyo wa Kenya ametajwa kuwa ni miongoni mwa watu 100 wenye ushawishi mkubwa duniani. Jarida la Times limemtaka au limemtaja rais wa Kenya William Ruto kuwa ni miongoni mwa watu 100 walio na ushawishi mkubwa zaidi duniani mwaka wa 2024. Ruto aliibuka kama sauti kuu ya matarajio ya hali ya hewa ya Afrika na kutambuliwa kwa kuandaa mkutano wa kilele wa hali ya hewa mjini Nairobi Septemba mwaka jana, ambao aliwavutia viongozi kutoka kote ulimwenguni. Hafla hiyo ilihitimishwa na makubaliano ya pamoja kutoka kwa nchi za Afrika kupanua kwa haraka nishati mbadala katika muongo ujao. Kunakwambia kwa kusaidiwa na dola bilioni 23 sawa shilingi trilioni 3 za Kikenya katika ahadi ya kuchochea malengo ya hali ya hewa ya bara la Afrika. Jarida la Times lilitaja wito wa Ruto kwa kukopesha kupunguza mzigo wa madeni unaokabili baadhi ya nchi za Kiafrika, hivyo basi kufungua milango ya matumizi katika kutatua matatizo ya hali ya hewa kama jambo ambalo limeibua mjadala wenye tija.
Tukitoka hapo nchini Kenya, mpenzi mtazamaji, tukaangalia taarifa nyingine hapo nchini Tanzania ambapo tunaambiwa kwamba Peter Msigwa amekabidhiwa fomu na amesema hana nia ya kugombea Chadema Taifa. Wanasema hatimaye mgombea katika nafasi ya wenyekiti kanda ya Nyasa Mchungaji Peter Msigwa amekabidhiwa fomu ya kuwania nafasi hiyo. Wanawake wa Chadema katika mkoa wa Iringa waliamua kwenda mjini Mbeya kumchukulia fomu Mchungaji Msigwa wakitaka agombee nafasi hiyo anayochuana na Joseph Mbilinyi maarufu kama Sugu ambaye ni mbunge wa zamani wa Mbeya mjini. Wanasema siku ya jana Aprili 17 majira ya jioni Mchungaji Msigwa amefikishiwa fomu hiyo. Mwaka 2019 Mchungaji Msigwa alishinda wenyekiti katika kanda hiyo kwa kura 66 sawa na asilimia 62.5 kati ya kura 107. Akizungumza wakati akikabidhiwa fomu hiyo, Mchungaji Msigwa amesema hana nia ya kugombea wenyekiti wa Chadema Taifa kama inavyozungumzwa. Amesema tetesi hizo zinazodaiwa anataka kugombea wenyekiti taifa, huku John Heche akitajwa nafasi ya katibu mkuu sio za kweli na zipuuzwe. Anasema kumekuwa na propaganda chafu dhidi yangu. Anakuambia moja inanihusu mimi na rafiki yangu Heche. Wanasema Msigwa hana nia ya kanda, anataka kugombea wenyekiti taifa na kwamba Heche awe katibu wa chama. Anasema naomba nitangaze hapa, sina nia. Anakuambia sina mpango wa kugombea taifa wala Heche hana mpango huo, amesema Mchungaji Msigwa. Kwa sasa tuna viongozi makini kwenye ngazi ya taifa. Tunamheshimu kiongozi wetu mkuu Freeman Mbowe, makamu mwenyekiti Tundu Lissu, John Mnyika pamoja na naibu wake wa bara na Zanzibar. Tunawaheshimu na tumeridhika na uongozi wao. Mchungaji Msigwa amesema nafasi anayogombea sio rahisi, inahitajika weledi na rasilimali za kutosha ili kufanikisha utendaji kazi wa nafasi hiyo. Nataka niseme nashukuru Mungu kwa kuwa mwenyekiti wa kanda ya Nyasa na majukumu ya kanda ya Nyasa yanahitaji commitment, yanahitaji muda, anakwambia yanahitaji weledi, yanahitaji rasilimali, na nimejitahidi kwa kadri ya uwezo wangu kushirikiana na viongozi wenzangu kuyatimiza majukumu haya. Mwenyekiti wa baraza la vijana Chadema Bavicha katika mkoa wa Iringa, Nekto Kitiga, amesema Msigwa hawaoni haja ya kumchagua kiongozi mwingine kwa kuwa amekuwa ni kiongozi anayefikirika. Na washukuru sana kwa kumthamini Msigwa, ametusaidia sana katika mitazamo pia, na wapongeza wanawake wa Bawacha kwa kumchukulia fomu, na tunaahidi tutakuwa naye siku ya kurudisha fomu hiyo tarehe 20 kwa sababu Msigwa hatumii nguvu, hatumii mabavu na anafikika kwa urahisi, alisema. Kwa upande wake Joyce Lalika, mweka hazina wa baraza la wanawake Chadema, amesema wameamua kumchukulia fomu Mchungaji Msigwa kwa kuwa anajitosheleza kwenye nafasi hiyo. Kanda ya Nyasa inajumuisha mikoa ya Mbeya, Iringa, Njombe, Songwe pamoja na Rukwa. Tukitoka katika taarifa hiyo, mpenzi mtazamaji, sasa twende tukaangalie katika upande wa michezo. Tunakutana na taarifa hii ambapo tunaambiwa kwamba Juventus yaamriwa kumlipa Cristiano Ronaldo mshahara anaodai. Klabu ya Juventus imeagizwa kumlipa Cristiano Ronaldo euro karibia milioni 8.3 ambayo inadaiwa na mahakama ya Italia. Ronaldo mwenye umri wa miaka 39 alikubali kutochukua mshahara wake wakati soka nchini Italia liliposimamishwa na janga la COVID-19 msimu wa 2020-2021. Mreno huyo anadai klabu yake ya zamani zaidi ya euro milioni 17. Mahakama ya suluhishi katika mizozo ya michezo imesema klabu hiyo inapaswa kulipa kile ambacho mchezaji huyo angepokea baada ya kukata kodi na makato mengine. Ronaldo alichezea Juventus nchini Italia kwa misimu mitatu kati ya 2018 na 2021 akiwasaidia kushinda mataji mawili. Anakubia aliondoka kwa kipindi cha pili akiwa na Manchester United, na baada ya miezi 16 Old Trafford alijiunga na klabu ya Saudi Al Nassr. Wanasema mshindi huyo wa mara ya tano ya taji ya Ballon ametunukiwa mchezaji bora wa dunia. Aliorodheshwa na jarida la biashara la Marekani la Forbes kama ni mwanamichezo anayelipwa pesa nyingi zaidi mwaka 2023 akipokea mapato ya euro milioni Na tisa. Hayo ndo niko nimekuandalia mchana huu mpenzi mtazamaji, moja kwa moja kutoka katika tovuti ya www.dw Swahili. Matangazo haya hapa mchana ulikuwa unayapata kupitia chaneli yako hii hapa ya Mkatavi TV. Mpenzi mtazamaji, cha kufanya wewe endelea kufuatilia chaneli yako hii hapa kwa habari zaidi.